Wa amani, umetupatia nafasi nyingine ya kutengeneza Bwana.
Wewe peke yako kuabudiwa Bwana,
Asante Yesu, asante Bwana, asante mfalme wa amani, asante mfalme wetu mwema, asante jemedari wetu mwema.
wastahili Bwana, wewe peke yako kuabudiwa,
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Yesu.
wastahili Bwana,
Uhai huu ni wewe, uzima huu ni wewe Bwana, kuwepo mahali hapa ni wewe tu, ni wewe Bwana.
wewe peke yako kuabudiwa, wastahili Bwana, wewe peke yako kuabudiwa. Walikuwepo wenye fedha nyingi, walikuwepo matajiri, wewe peke yako kuabudiwa, stahili Bwana, wewe peke yako kuabudiwa, wastahili Bwana, wewe peke kuabudiwa, wastahili.
Mpe Yesu makofi. Ongeza makofi kwa Bwana. Ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Ongeza makofi, ongeza makofi. Ongeza tena makofi. Haleluya. Sema Bwana Yesu, asubuhi ya leo umenipa neema tena kuwepo mbele zako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nitakase Bwana, nipe neema na muunganiko wako wa kimadhabahu kwa wiki ya leo. Ni siku nyingine tena na Jumatatu mpya. Anza nami Bwana, utembee nami katika nguvu zako, katika jina la Yesu. Niondolee kila giza lililoandaliwa na adui kunifisha na kunirudisha nyuma, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Niondolee roho ya kukata tamaa kwa jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, nifunike kwa mbawa zako katika jina la Yesu. Amen. Mpe Yesu tena makofi. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu ambaye ametupa nafasi ya kuamka. Hongera kwa wewe uliyepata kibali. Haleluya. Muda umetuacha, hebu tukimbie kidogo. Andika. Jifunze, jifunze kutokata tamaa. Jifunze kutokata tamaa. Jifunze kutokata tamaa.
Jambo unalolipitia ili kuimarisha mahusiano yako na Mungu. Jifunze kutokata tamaa katika kila jambo unalopitia ili kuimarisha mahusiano yako na Mungu. Jifunze kutokata tamaa ili kuimarisha kwa kila jambo unalopitia ili kuimarisha mahusiano yako na Mungu. Isaya 40 mstari wa 28 mpaka 31. Nasoma. Je, wewe hukujua, hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka. Bali wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitu ambacho kimekuwa mlango mkubwa wa kufisha nguvu za watu na hatua za watu kiroho ni roho ya kukata tamaa. Bwana asifiwe. Na katika vita na mlango anaotumia shetani ili kuhakikisha watu wengi wanashindwa kumzalia Mungu matunda ni kuhakikisha anawadhibiti na kuondolea roho ya nguvu, roho ya ujasiri, roho ya uvumilivu. Inainuka roho ya kukata tamaa. Kwa nini shetani anapambana sana kuhakikisha watu wengi wanakuwa na roho ya kukata tamaa? Mtu anapokuwa na tabia ya kukata tamaa, jambo la kwanza anaondoka kwenye nafasi aliyompa Mungu. Ili shetani akuondoe kwenye nafasi aliyokupa Mungu, anainua nguvu na roho ya kukata tamaa. Kwa sababu penye subira ndo penye matunda. Amen. Jamani, amen. Mimi nataka nikuhakikishie jambo hili. Kila unapokuwa unapitia magumu sana, weka angalie kiwango chako kinapoongezeka cha kuomba, ndipo kiwango cha misukosuko ni kama kinaongezeka, na ndipo kiwango cha majaribu kinaongezeka. Na ukiingia kwenye utumishi wa Mungu, kaangalia, ukiingia mahali popote ulipoingia kwenye vita ya kutumika vizuri na ukaamua kupambana na nguvu ya giza kwa viwango vya kutosha na kushughulika na kazi ya Mungu kwa kiwango cha kutosha, utashangaa vita inainuka kwenye vitu vingi sana kwenye maisha yako. Unaweza kukuta vitu vingi vinaharibika kwa sababu ya ile vita. Kwa nini vitu vingi vinainuka huku na huku? Nia ya Ibilisi kuleta misukosuko, mara magonjwa, mara hiki, mara hiki, mara hiki. Anatafuta tu mlango utokee ukate tamaa. Na lengo la kukata tamaa, anataka kutoa kwenye nafasi aliyokupa Mungu.
Na ndio maana watu wengi wakishapata msukosuko, unajua wanaondokeje kwenye nafasi aliyowapa Mungu? Wanaingiza roho ya kunung'unika. Utasikia ameanza matamko. Ah, umwaka sio wangu. Ni kama aliwahi miliki mwaka. Wakati Biblia inazungumza wazi, siku zina Bwana na nyakati zina Bwana na majira yana Bwana na miaka ina Bwana. Lini umekuwa na mwaka wewe? Umeona? Na mlango mmojawapo wa kuwasababisha watu waingie kwenye nafasi ya kuondoka kwenye uwepo wa Mungu ni kuachilia manunguniko. Ili shetani analeta misukosuko. Akishajua tu huyu mtu mbele pale pana kitu, lazima utakutana na misukosuko hapo. Nakwambia usione mtu aliyevuka na akafanya vitu kwa ubora. Usifikiri alivuka tu ilitokea neema tu. Hakuna tambalale kwenye matukio na kwenye vita na kwenye mafanikio. Yaani kila unachokiona kina nguvu, ujue kuna vita yake, kuna ujasiri wake na kina ushuhuda wake. Na hakuna mtu anaweza akafanikiwa bila ushuhuda. Na Mungu haachiliagi kitu kisichomzalia matunda. Ushuhuda ndio mlango wa kwanza wa kufungua watu. Haleluya. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Angalia, Biblia inaonyesha wazi kwamba Mungu mwenyewe hazimiagi wala hachoki. Kwa nini hazimii wala hachoki? Mlango mmojawapo wa kuondoa heshima ya mtu ni kuzimia, ni kuchoka. Unajua mimi nimejifunza kitu kimoja. Kwa mfano, unaweza ukawa kwenye huduma umechoka kunyang'anya, huna tahamu. Ukisimama tu kuja kugundua ulichoka, unajigundua ukishuka, ukikaa chini ndio utagundua kuna nyakati, si kila nyakati unazohisi umechoka, umechoka. Kuna uchovu mwingine adui huwa anauinua tu. Na kwa nini anauinua? Anataka kuondolea nafasi. Wewe angaliage kwa mfano ibada zetu hizi za asubuhi. Angalia kwa nini siku ya Jumatatu inakuwa na watu wachache sana. Yaani kila mtu anatandikwa uchovu kitandani. Yaani unaweza kufikiri watu walikuwa wanahubiri. Hata ambaye hakuimba hata kwaya kanisani anajihisi kuchoka. Umewahi kitu cha namna hiyo? Waulize watu wengi, kwa nini hujaje Jumatatu? Sema nilichoka sana jana. Muulize, ulichoka sana jana kufanya nini? Siku zingine zote unazokuja anakuwa kwenye biashara zake, anakuwa kwenye mahangaiko, mara amenyanyua kipeto, mara amefanya hiki, mara amefanya hiki. Lakini unashangaa huyo mtu anakuja ibadani. Lakini ile siku ya Jumatatu ni ngumu sana. Unafikiri kwa nini ngumu? Kama unafikiri ni Mungu, weka chunguze, ukianza ukafaulu kuanza ibada Jumatatu. Yaani vitainuka vitu vitakavyokupa mawazo. Lazima utaletewa vitu vya kukwazika ndani. Utazungumziwa mabaya ili tu ufike mahali ukate tamaa. Alafu kile kitendo cha kukata tamaa unaondoka kwenye uwepo wa Mungu. Na kile kitendo cha kuondoka kwenye uwepo wa Mungu unapoteza nafasi yako. Na ndio maana watu wengi hawajuagi. Shetani akishajua mbele yako una kazi, utakutana na misukosuko mingi sana. Na bahati mbaya tumepishana na misukosuko. Wengine huwa inakuwa magonjwa. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Na ndio maana watu wengine hawaulizi kwa nini, yaani hana muda wa kufuatilia kwa Mungu, kwa nini naumwa? Yaani ule muda wa kujiuliza kwa nini naumwa umwa? Kwa nini naumwa? Hana muda huo wa kujiuliza. Usifikiri kila hali ya hewa inayobadilika kwenye mwili inakutafuta kwa ajili, unakuta unaambia mpepo wiki iliyopita unaona yaani wiki iliyopita bwana nilikuwa sijisikii kabisa, kahoma kalinitembelea. Umesikia lugha hiyo? Kahoma, nilipitiwa na kahoma. Alafu unasikia ndio wenzako wanaanza kwambia yani basi tu shetani huyu, yani tumejifunza kitu kigumu sana kwenye wiki ibada hii na Mungu ametuvusha. Ndio na yani kikisha pita kile kitu wewe ndio unarudi. Na watu wengi wanapishana na muujiza wa Mungu kwa sababu hawajawa na muda wa kufuatilia kitu. Hii zoruba ninayopitia leo inatafuta nini? Nikwambie, asilimia kubwa ya zoruba zinazopita mbele yetu zinatengeneza mfumo wa kukukatisha tamaa. Na lengo la mfumo wa kukatisha tamaa ni kutaka kukuondoa kwenye uwepo wa Mungu. Ili Ondoka kwenye uwepo wa Mungu, poteza nafasi yako aliyokupa Mungu kwa wiki. Shetani anajua kabisa wiki hii tutakuwa na wagonjwa kanisani na Mungu atawavusha watu wengi. Umenielewa? Na mmojawapo anayetakiwa kuvusha watu ni wewe. Utaletewa kitu cha maana sana ambacho saa zingine utakuja na kushuhudia unasema ni baraka za Mungu. Alafu katika ulimwengu wa roho Mungu anakushangaa. Unajua si kila shuhuda tunazoshuhudiaga hapa tunafikiri ni ushindi, unafikiri ni ushindi. Kuna zingine ni chukizo kwa Mungu. Kwa sababu wewe ulinafikiri ni baraka. Usifikiri mbinu ya shetani kila anapotaka kukuondoa kwenye uwepo wa Mungu ataleta baraka. Nyingine atakuleta ni kabaraka tu. Unasikia kusema, yaani kama mwana wangu tulikuwa tunasubiria, nimefikiri atajifungua wiki ili inayokuja. Kumbe ni wiki hii. Hata madaktari saa zilikuwa zimebaki kama siku 10 hivi au wiki mbili. Basi tunamshukuru Mungu kwa kuwa amewahi. Kumbe shetani anajua kabisa nisipomwajiisha kumletea mkamwana hapa kajuku 1 2 3, kwa anakubana, unaanza kutunza kifyere ndani. Wewe unafikiri unatunza kifyere ndani, kumbe unapishana na muujiza wako nyumbani. Sijui kama mnanielewa. Unakuja unasema unasema dada, wiki ulikosa. Basi sasa, lakini zilikuwa ni baraka za Bwana, nilikuwa nimezungukwa na baraka za Bwana. Afu mbinguni wanakushangaa, una kiporo umekipoteza pale. Na adui yeye ameweka sherehe nyumbani. Yaani sikilizeni, si kila unachokiona kinakufurahisha moyo wako kinatokana na Mungu. Vingine ni mazuio tu ya kuzuia kusudi la Mungu mbele yako. Haleluya, haleluya. Jamani, haleluya, haleluya. Jamani, haleluya, haleluya. Jamani, haleluya, haleluya. Na ndio maana unakuta mstari huu wa 29 anasema kazi ya Mungu anayopambana nayo ambayo inamlazimisha silale wala sichoke ni kuhakikisha anawatia watu nguvu. Kwa nini anahangaika? Msipokuwa na nguvu lazima hamwezi kutembea katika uwepo wa Mungu. Kila kitu kinahitaji nguvu, na Biblia inazungumza wazi, tangu ubatizo wa Yohana Mbatizaji, ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu, na wale ambao wana nguvu ndani yao ndio wana uwezo wa kuuteka. Utulivu, utulivu, utulivu ni kitu cha msingi sana. Haleluya jamani, haleluya jamani, haleluya. Mimi nakupa picha. Watu wengi wamepoteza nguvu zao kwa sababu ya roho ya kukata tamaa. Unaomba ni kama Bwana haonekani. Umewahi ona mtu anaumwa, baadaye ya kwenda hospitalini wakampa dozi. Lengo la kupewa dawa si ni kwamba tunataka alale, badala alikuwa halali, si ndio? Awe na unafuu. Unashangaa badala ya kuwa nafuu, unasikia watu wanasema yani alipopewa dawa tu ndo akazidiwa. Umewahi sikia kitu cha namna hiyo? Wapendwa, umewahi sikia kitu cha namna hiyo? Yaani alipokunywa dawa tu ndo amenyong'onyea kabisa ndo anaishi. Lakini ukiwakuta watu wanaojua utasikia nasema nadhani dawa zimemlewesha, ziko kufanya kazi, ndio maana mwili umefanya nini? Anaonekana amechoka, lakini atakuwa salama. Unaona lugha hizi kwa zinapishana. Yaani kuna mwingine anaona kuzidiwa, lakini kuna mwingine anaona tiba imeanza kutembea. Wewe unaonaga nini unapokutana na msukosuko? Mimi nataka nikwambie, kama Mungu amekupa jambo la kufanya mbele, jaribuni sana kuwa watulivu kwenye ndimi zetu. Unajua maneno yetu na maneno ya ovyo ovyo tunayoropoka inazuiaga sana kile Mungu alichokiweka mbele yako. Umeshajawa na hasira, ndo kazi ya Mungu iko mbele. Sasa mimi sijisikii, endeleeni wapendwa. Alafu kuzimu wanapika pilau kwa sababu tayari wameshafaulu. Nikwambie, kila mmoja uliyoko hapa una watu wanaokufuatilia, una malaika wanaokutamani kukusogeza mbele, alafu na malaika wale adui wanaotamani kukurudisha nyuma. Kazi ya malaika wa upande wa Bwana ni kukutia moyo, lakini kazi ya upande wa pili Ni kuhakikisha kukutia kwenye misukosuko ili ukate tamaa. Na ndio maana watu wengi hata kwenye magonjwa tu hatufunguki. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hataki kukuponya tu, anataka ukivuka kwenye shida uliyokuwa nayo itengeneze ushuhuda, na kitu chochote chenye ushuhuda kinapita kwanza kwenye moto. Someni Biblia, inasema itapimwa na itapimwa kwenye moto. Haleluya jamani, haleluya. Biblia inazungumza wazi, kazi ya kila mtu itapimwa na itapimwa kwenye moto, kwamba je, umejenga kwa miti? Pana maelezo pale. Wengine wamejenga kwa dhahabu, wengine wamejenga kwa chuma, wengine wamejenga kwa manyasi, lakini zote zitapitishwa kwenye moto. Sasa kiwango chako cha kustahimili kwenye moto ndio kiwango chako cha matokeo. Haleluya jamani, haleluya. Sasa bahati mbaya watu wengi kazi yao ni kukata tamaa. Yaani watu wanapokutana na msukosuko tu kidogo ameshakata tamaa. Roho ya kukata tamaa haivamii mwili wako tu, bali inavamia akili. Na ndio maana Mungu anakuambia yeye hachoki wala akili zake hazichunguziki, hazimii. Sisi akili zinakimbilia kuchoka. Haleluya, haleluya. Jamani, haleluya, haleluya. Hebu wewe angalia ni kitu gani kimekukatisha tamaa. Angalia mara nyingi unapokosaga ibadani, nini kinakukatisha tamaa? Kuna kitu tu kinainuka. Roho ya kukata tamaa umekuwa mzigo kwa watu. Ndio umekuwa mlango wa kufisha watu wengi. Na hawashituki watu. Na ndio maana mara nyingi maroho ya kukata tamaa huwa yanaambatanaga na hasira. Omwayo unakuta mtu amekasirika tu, amewaza juu ya jambo, ameona njia hamu, ghafla hasira zinampanda. Hampo hapa. Hamna aliye kutukana. Ili umewaza kila unapotafuta njia ya kitu unachokiendea hauoni mlango. Yaani unaona giza, kumefungwa. Unashangaa mtu ghafla hasira. Mwambie jirani yako hauna hasira za kuwaza peke yako. Yaani mimi nataka nikwambie, mapacha wa kukata tamaa, mlango wa kukata tamaa ni kukuinulia hasira. Unaenda kumuuliza, "Hey, usiniguse." Nauliza, hivi huyu mtu tumemuuzi wapi? Mawazo yake. Yaani amewaza, amekosa njia. Baada ya kukosa njia, hasira imeinuka. Mama fulani, hey, nimechoka. Unauliza, umechoka nini? Hajiulizi hata anawaambia nimechoka. Nyinyi mnasema ila mama fulani mwe ana majibu ya ovyo wakati fulani. Sio kwamba ana majibu ya ovyo, ana majibu ya kumuumiza mwenyewe peke yake. Mlango mmojawapo wa kukata tamaa unatengenezaga kiburi. Unakuta mtu yuko kunywa pombe, ameivamia pombe kwa hasira. Hivi hamjuaji watu wakikata tamaa wanaenda kilabuni? Eh? Na nyewe mna kilabu chenu hata kama hunywi pombe. Unajua watu wanalewa. Wewe angalia, hujawahi ona mtu hajanywa, majibu yake yamepitiliza kwa mlevi. Ana waka utafikiri nini? Yaani wewe kuwaka kwako kule, hasira zako zile zilizojaa, kuzimu wanatengeneza pilau, wanakunywa na soda kwamba da, tumepambana. Wewe huku kimefuna unasema watanikoma. Hivi unafikiri kwa nini watu wanakunywaga sumu? Ana kikao cha kwake. Wanywaji wengi waliokufa kwa sumu wanatengeneza vikao vyao. Usifikiri ni mtu aliyemuuzi.
Yaani roho ya kukata tamaa ikisha kuingia, inabinafsisha mwili wako ni kama ni wa watu wengine, inabinafsisha maisha yako ni kama watu wengine, inaanza kukuandaa ujiumize kwamba sasa watakoma, ngoja nife. Lakini unamshangaa huyu mtu mpaka anafika hicho, alikosa ni ada ya mtoto. Sio kwamba yani ile vita yani imemnyambulisha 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 imemnyambulisha, ikisha kupelekea inaanza kukuorodhesha ni kama una vita. Hujawahi ona mtu anasema mimi nina vita wapendwa. Nina vita. Sina msaada kokote. Sasa unatushuhudia nini hata kama na sisi tulio mbele yako hatuna msaada? Bwana asifiwe. Nakwambia katika maisha yako kitu cha kwanza unachotaka unatakiwa kupambana, jifunze sana kuangalia kiroho nguvu yoyote inayohangaika kukatisha tamaa. Nataka nikuhakikishie hakuna mafanikio, hakuna maendeleo yasiyo na vita katikati. Ukitaka kuwa na hela nyingi, jiandae kupambana na vikwazo. Ukitaka watoto wasome shule nzuri, jiandae kupambana na vikwazo. Uimbe vizuri kwenye kwaya, jiandae kukutana na vikwazo. Yaani kila unachotaka ukifanye kwa ubora, kuna ulimwengu unaopambana nacho. Haleluya, haleluya. Jamani, haleluya, haleluya. Kwa elewa kwamba roho ya kukata tamaa huwa inavamia akili ya mtu, mwili unaitikia. Amen. Roho ya kukata tamaa ni mshale kwako na una maumivu. Roho ya kukata tamaa ni mshale, na ndio maana mtu nakuta hasira zikimpanda, sura inabadilika, amekunjamana, ana maumivu. Hivi unajua kuna watu wanaumiaga ila hawajachomwa mshale, hajapigwa kofi. Bwana asifiwe. Umewahi ona mtu akikasirika? Na afadhali mtu akikasirika akiwa amepigwa kuliko mtu akikasirika akiwa na maumivu ya ndani. Kuna vitu anataka kuvifanya vimeshindikana. Sasa mimi nataka nikuhakikishie hakuna kitu chochote kinachoshindikana mbele za Mungu, bali mlango wa kukata tamaa ndio unaosababisha vitu vyako vishindikane. Narudia, hakuna kitu kinachoshindikana mbele za Mungu, bali roho ya kukata tamaa ndio inayotengeneza kushindwa kwako. Uzione nguvu za Bwana, jifunze kutokukata tamaa. Unataka kufanya maendeleo mazuri nyumbani, jifunze kutokukata tamaa. Unataka uwe na uone baraka kwenye familia yako, jifunze kutokukata tamaa. Unataka watoto wako waishi vizuri, wasome vizuri, jifunze kutokukata tamaa. Unataka kufanya jambo lolote lile la maana. Watu wengi tumeshindwa kufanikiwa maisha yetu ni kwa sababu ya roho ya kukata tamaa tu. Yaani tuna kitu kikiinuka kidogo tu, basi umeshakata tamaa. Yaani watu wanafikiri watatoboa kiwepesi. No! Kila unachokiona kina vita yake. Na huu mlango wa kukata tamaa ndio umefanya watu wengi tuwe hivi tulivyo. Umaskini umetukisiri na kutukalia kwa sababu ya maroho ya kukata tamaa tu. Ukijaribisha kidogo kitu hiki, unakwambia ndugu, mbona ulikuwa umeanza ile? Imenikata sana. Sitaki kusikia, sitaki kusikia, sitaki. Lakini kabla hajafanya hicho alikuwa anahadisia kila siku. Unajua mradi huu, unajua ana vitabu, anasoma na vitabu. Watu ukiwakuta hawajaingia kwenye kazi, hawajaingia kwenye system ya ile biashara. Ukiwakuta wanaojua kueleza habari ya kuku, nakwambia utajiri uko nje nje. Wewe akili yako nafikiri keri ukiingia kwenye kuku unaamka kesho na gari. Na wana mifano unaiona. Lakini kumbuka waliofika mpaka kuku wakawazalishia magari, kawafuatilie. Unakuta aliwahi pitiwa wimbi la kukatika zaidi ya mara 10. Alafu ndo siku akavuka. Kila mradi unaotaka kutengeneza na unatija mbele yako, kumbuka adui anaupiga vita. Na mlango wa kwanza ili mradi wako Usiendelee, lazima utiwe kwenye msukosuko ili kutengenezea system ya kukata tamaa. Watu wengi hawatuliagi. Kwa nini hii vita? Anaitazama vita badala ya kutazama chanzo cha vita. Kila kitu unachokiona kinaleta msukosuko kina sababu yake. Tafuta sababu ya msukosuko. Hapo ndo hatutakagi watu. Tunatamani kunungunika. Hey, unaanza kuwalaumu hata waliokushawishi. Walinishawishi. Umesahau kabisa hata wewe mwenyewe ulikuwa unashuhudia na kushuhudia unapobeba mapumba na magunia huko kwamba kuku zinalipa. Unamlaumu hata aliyekuuzia. Naona aliniuzia kuku wenye magonjwa, kuna viini vya magonjwa. Huta. Haleluya, haleluya. Watu wanajua sana kulaumu kuliko kusimama kwenye zamu halisi. Narudia, wala sijakosea. Kila jambo unalotaka kulifanya uwe mradi, mlango namba moja wa kwamba mradi wako usikuzalie matunda ni roho ya kukata tamaa inainuliwa mbele yako. Ukiona kitu unakianzisha misukosuko inatokea, ujuage kitu hiki kina faida. Mafanikio yako adui amekutengenezea roho ya kukukatisha tamaa. Ukiona una misukosuko, ujuage wewe ni mtumishi wa Mungu, huwezi kutoboa hivi hivi. Kupata kwako uchumi ni fimbo kwa adui. Lazima pambane sana kuhakikisha kila siku tunabaki wa kulialia tu humu na maombi, Yesu tukumbuke. Alishatukumbuka, ila tumevalishwa vazi la kukata tamaa. Na usipojua kuuliza vita hii inapitia kwa nini, huji kutoboa. Utakuwa unaona wenzio wanavuka tu kirahisi. Na ndio maana wakati mwingine tunajiuliza, kwa nini watu wasiompenda Kristo wanavuka kirahisi? Kwa sababu kwa nini asiwaruhusu wavuke? Kwa sababu ile biashara ile na uchumi alionao utamsababisha kumletea watu wengi. Wewe uchumi wako utazuia watu wasiende kwake. Anakuruhusuje shetani kwa mfano? Alizichukia karanga kuliko mahindi yanayokauka. Aliingia mwaka wa nne. Aliingia mwaka wa nne kulima. Wana historia kwamba kuna kipindi mvua zinakujaga, kuna kipindi mvua inakuja. Na kweli Mungu akajalia neema, mvua ikashuka. Ikashuka na alikuwa amelima eka zake kama 20. Zilizaa haijawahi tokea. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Nazungumza mfano wa mtu uliye hai kabisa. Zilizaa haijawahi tokea. Na Mungu akajalia mwaka huo mahindi yakawa na soko la juu, kawa na bei kubwa. Unajua alivuna gunia nyingi sana. Alafu hakutaka hata kubakisha, alikumbuka lengo lake tu, nipate gari na mimi la kunisaidia kazi. Akavuka akaenda kauza, kanunua gari yake, akawa huru na anapakia mizigo yake anavyotaka. Na marafiki zake wale walikuwa wanajuta, wanawatupa kila siku, wanakuwa wa mwisho tayari, naye wakawa na chumba. Bwana asifiwe. Angalia, ameenda mwendo wa miaka 4, miaka yote mitatu anakatika. Alafu hela sio za kwake, anakopa mizigo madukani, anauza, anakusanya hela, anapeleka kule. Alafu fikiria, ulipeleka hela shambani, unazalisha kurudisha madeni, ulikopeleka hamna kitu. Utakimbilia kwa wameroga, si ndio? Mchelewagi huku nini? Na Yesu wapendwa, nina vita eneo langu lile, nina vita. Umewahi ulizwa na vita au ndio umetengeneza vita? Kumbe maskini wa Mungu, roho ya kukata tamaa imekukalia. Shetani amekutengenezea hapa dogo tu ili uwe na maneno. Watu wanaokataga tamaa hawakosagi kutaja sababu za watu. Yaani mikwamo yake huwa wameniroga tu. Kwanza siku ile nina mashaka sana. Siku napanda lipita jirani mmoja alikata jicho. Wanasema sio yule anayekujaga na nguo nyeupe hivi. Anasema mwenyewe dada nikwambieje tena? Hey, Pole dada. Unaona, wewe angalia, adui ameinua roho ya kukata tamaa, lakini ili usikate tamaa tu analeta lengo lake ni kuhakikisha anakuondoa nafasi yako, anakuondolea uwepo wa Mungu. Alafu uwepo wa Mungu ukishaondoa, anaondoa nafasi yako. Kile kitendo tu cha kwanza kuropoka, umeshaondoka kwenye nafasi yako. Na ndio kazi ya kukata tamaa. Sio kama mmenielewa. Yaani yale maneno tu unaanza mwenyewe unavyowaza, hivi kwamba ni hivi hivi kweli? Mbona jirani? Pana kitu hapa. Pana kitu. Shetani anakuambia ulimuona yule jirani siku ile mnatua pale mbegu pale. Alipita. Angalia salimia yake. Salimia yake umeiona. Na wanangu, hivi unakumbuka ni nani yule alipita siku ile tunapanda hapa? Si mama fulani. Huyu mama nasikia mbaya. Eti wanangu, mama mbaya. Na vitoto vyako naviingiza kwenye mfumo. Wewe angalia, unalaaniwa wewe kwa sababu ya uongo, kwa sababu ya kukata tamaa tu. Na ile dhambi inatembea mpaka kwa watoto. Kama ulienda na wavibarua nao unawahadisia na kuwahadisia. Na wao wanakutia moyo kwa sababu ni bosi, wanaumia hujapata kitu. Ila mimi nashangaa tulipata vizuri sana mama. Kweli kumbe umepakana na majirani wabaya sana. Ngoja niandae. Angalia na wewe unafikiri ndio unapigana vitu na kuja na kasadaka mpaka kanisani. Baba na vita sana. Bwana pigane. Umembeba moyo mtu nakwambia unatupa tu sadaka wala Bwana hatapigana vita ya kijinga kama hiyo. Na watu wengi tumekuja na vita vya kijinga madhabahuni. Na watu wengi tumekuja kumshtakia Bwana vivita vya kijinga. Nina vita, nina vita. Kumbe vile vita umetengeneza mwenyewe. Alafu jirani yako mpaka naye anasikitika, jamani. Yaani jirani sijui kwa nini, sijui ni mbegu. Moyo unamuuma. Angalia, yani wewe unayemsema na yeye ameumia kwa ku. Wakati mwingine anasema jirani, ulipanda mbegu gani? Unanifuatilia nini? Kumbe moyoni mwako ulishamweka kama ndo mchawi wako. Siku nyingine anasema jamani, mwenzenu ule msaidieni. Inaonekana anachelewa kupanda. Anasema, wewe nilijaribu tu mimi labda niongee naye kwa habari ya mbegu. Majibu aliyonijibu mwenzangu sina hamu. Bwana asifiwe. Baadaye wote majirani wanaanza kukuacha. Wanasema, unaona? Wananipiga vita sana. Hawa ndio wanaosababisha nisifanikiwe. Wewe angalia, hata ukirudi mwakani kwa maneno haya, ardhi yake inashuhudia umepanda uchawi juu ya watu. Utashangaa haiwezi kupokea mazao. Wala hakuna aliyekuroga, ila umejiroga mwenyewe. Naomba usimame. Sio na matabia ya kukata tamaa. Haleluya. Na wengi tumesema watu vibaya sana bila kuwa na uhakika na kile tunachokisema. Kumbe ni roho ya adui inatutengenezea milango ya vita. Funika macho yako. Angalia kitu kinachokuumiza. Umesema nini katika hicho kitu? Hiyo biashara unaona inasuasua, mara inakutana na vipingamizi vingi, mara magonjwa. Usifikiri hayo magonjwa yameinuka tu. Hayo magonjwa ni daraja la wewe kuvuka. Acha kutazama hayo magonjwa yaliyoinuka kwenye mifugo yako. Acha kutazama hiyo misukosuko iliyoinuka kwenye kazi yako. Bwana anatamani kukuvusha. Geuza moyo wako, wekeza kwamba kwa Bwana utashinda tu. Haijalishi nimesemweje, haijalishi kitu gani kimepita. Wekeza moyo wako kwamba kwa Bwana pana kivuko. Roho ya kukata tamaa ni mauti ya maisha yetu, ni mauti ya kazi zetu, ni mauti ya mipango yetu. Roho ya kukata tamaa. Sema Bwana Yesu, ninaomba unipe akili ya Kujifunza na kuelewa milango ya adui anayoitumia kutengeneza roho ya kukata tamaa ndani yangu. Funika macho yako, tulia. Hata ukienda mashuleni, masomo yaliyo magumu ndio yana uwezo wa kuwabeba watoto, lakini wanakatisha tamaa, wanataka mepesi. Usimwone mwenzio leo amefanya vitu vikubwa, kajenga nyumba nzuri, usifikiri alijenga tu, alivuka kwenye roho ya kukata tamaa. Watu wengi tumekwama kwa sababu ya kukata tamaa. Tunafikiri biashara hazipo, tunaona ni msimu wa kutokuuza, kumbe tumebeba madhabahu ya kukata tamaa, imezuia. Sema, e Bwana Yesu, niondolee roho ya kukata tamaa na misingi yake na zile hasira ninazokalishiwa na adui kifuani kwangu, ili kukata tamaa kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna mtu jambo limemuumiza sana, limeanza kuleta viashiria vya kukukatisha tamaa. Hapa limekuumiza sana, umefika mara basi kazi niache tu. Umeanza kushindana ndani, ni afadhali niache tu. Ndiwe Mungu amekuletea hili neno leo. Haikuzalishi, inakuumiza tu, ni kama inamaliza kila mtaji wako. Umejaribu hata kukopa wakati mwingine kuongezea nguvu, lakini bado kile kitu ndo kinaharibika kabisa. Unaweza ukasogea mbele kidogo. Naona hali ya kukata tamaa kabisa imeanza kukujia. Funika macho yako, stand up. Ukifika mbele, mimina moyo wako kwa Bwana. Elewa kila vita inayoinuka sio kwamba ndo plan umeanguka, no. Hiyo misukosuko yote inatafuta tu ubebe uchungu ndani, hasira zikukalie, uanze kuzungumza vibaya, alafu uanguke, kazi yako inakufa. Sema, Bwana Yesu, niondolee hii roho ya kukata tamaa iliyovamia ndani mwangu, imenibebesha uchungu sasa, nahisi kukata tamaa. Ninaomba niondolee hii roho kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu, takasa akili zangu, nione namna ya kuvuka. Nimeshajifunza hapa kwamba wewe unawatia watu nguvu wanaotaka kuzimia na kukata tamaa. Umeshaona e Bwana ndani kwangu nimeanza kuvamiwa. Kila ninapofanya bidii naona mikwamo. Sasa nimejifunza misukosuko hii imebeba madhabahu ya kunivunja moyo. Kwa jina la Yesu nakataa kukata tamaa. Sitokata tamaa, nitapambana kwa jina la Yesu, nitajitia moyo kwa jina la Yesu mpaka nivuke. Enyi roho ya kukata tamaa, Ndani yangu. Roho ya uchungu toka ndani yangu. Roho ya vita toka ndani yangu. Roho ya kukata tamaa toka ndani yangu. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu. Uchungu uliokaa kwa huyu mama, haya jivue, toka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Maumivu ya moyo yaliyobeba madhabahu ya kukata tamaa, toka, toka kwa huyo mama, jivue, toka kwa damu ya Yesu. Omba, mbona mnaacha? Adui uliyevamia moyo huyu dada na kumvisha vazi la kukata tamaa na uchungu, toka ndani yake haraka, toka, jivue, toka, jivue. Naachilia nguvu ndani. Haya, uchungu na maumivu yote, jivue ndani yake, toka, achia, toka, achia haraka, toka, achia. Naachilia nguvu mpya. Roho ya kukata tamaa, ondoka kabisa. Roho ya kukata tamaa, toka, achia kwa damu ya Yesu, toka, achia. Roho ya kukata tamaa, toka, achia. Maumivu ya ndani, toka, achia, toka, achia, toka, jivue. Roho ya kukata tamaa, toka, achia kwa damu ya Yesu, toka, achia. Moto, toka, achia. Moto, toka, achia haraka. Wewe ulioko ndani mu, toka, achia. Na achilia moto, toka, achia haraka. Na mimina moto, na mimina moto, toka, achia. Haya, moto, moto, ungua, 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 jivue, toka, achia haraka, toka. Roho ya kukata tamaa, toka, achia kwa damu ya Yesu, jivue ndani yake.
Haya, jivue sasa. Kusanya kila kitu. Kusanya kila kitu.
Damu ya Yesu,
Enyi mizimu, mizimu yoyote iliyoshika uchumi wako, iliyoshika akili yako.
damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Mungu, ninaomba nguvu mpya, achilia mwanga mpya.
Teketea.
Hizo roho zilizozimia ziamke upya,
Malizika, malizika.
ziamke upya kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Mauti toka, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu, toka, achia. Roho ya uchungu toka, achia kwa jina la Yesu aliye hai. Mauti ya kwenye kazi toka, achia. Damu ya Yesu. Mauti uliyekaa kwenye kazi ya Yuda toka, achia. Unaefisha toka, achia haraka. Malango ya kuzimu toka, achia. Uchungu toka kwa jina la Yesu. Pokea nguvu mpya. Nyanyua mikono yako. Acheni kukata tamaa. Hiyo ni mauti ya kazi yako. Yaani hata kama mbele uoni, unaona giza, uonage Yesu atakuvusha tu. Hata kama watu wote wanasema huyu amefeli, wewe usione hicho. Wataisoma namba ukikaa vizuri na Yesu. Kila unayemuona amefanikiwa amekatishwa tamaa na watu. Acha kuangalia watu, hawezi kukusaidia. Mwambie Yesu, nasimama upya tena. Bwana Yesu, nawafunika na damu yako. Leta maono mapya na nguvu mpya ndani mwao. Hata kama hawana mitaji, wasikie msukumo wa kwanza katika jina lako. Hata kama wamefishwa na kukatisha tamaa, wengine wameletewa uchungu, wengine wamesema huyu mtoto haponi. No, kwao haponi, lakini kwa damu ya Yesu watavuka.
Achilia nguvu yako mpya. Roho ya kuzimia toka kwa jina la Yesu. Moja, toka kwa jina la Yesu. Roho ya kuzimia na kata tamaa toka. Acha kuwaza hicho unachokiwaza. Maumivu yaliyokaa kwenye moyo, toka, achia. Leo arudi salama, maono mapya yaingie ndani haraka. Vazi la uchungu jivue, vazi la uchungu jivue, na mimi na moto leo anavuka. Toka, achia haraka kwa damu ya Yesu. Nguvu mpya ingie ndani. Huo uchungu na mawazo yanayomuumiza usiku kucha anashindwa kulala, toka kwa jina la Yesu. Tunakuvua, toka mauti, mauti ya uchumi, toka, achia kwa jina la Yesu. Jivue, jivue haraka. Vazi la giza, toka. Hebu achia, achia haraka, achia haraka, achia haraka. Vazi la giza ndani yake tunalivua. Naomba nyosha mikono mlioko huko, nyosha mikono. Sema, ee Bwana Yesu. Mbona mnazungumza fikia mjana nyumbani? Sema, ee Bwana Yesu, vazi la mauti alilovalishwa kwenye kazi zake na giza lililowekwa kwenye macho yake asione fursa, tunaliondoa kwa damu ya Yesu. Ewe giza na mauti, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Mwangaza mpya tunauachilia kwake, tunafufua akili yake iliyotiwa giza ianze kuona sasa yale maroho ya familia na madhabahu za familia zilizobeba mauti ya kiroho na kiuchumi, tunapasua kwa moto wa damu ya Yesu. Haya, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu. Nyanyua, njoo hapa, sogea, nyosha mikono yake, sema, ee Bwana Yesu, mauti iliyoelekezwa kwenye kazi zake, wakamvisha vazi la mauti, ili kila anachokifanya kiwe kinakufa. Hiyo mauti tunaiondoa iliyovamia ufahamu wake. Toka kwa jina la Yesu, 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 toka kwa jina la Yesu. Tunaachilia nuru. We giza, giza, giza na kuwashia moto, toka, achia. Unayeleta mawazo finyu, toka, achia. Mwanga, udhaifu wote uondoke. Mauti iliyokaa kwenye kazi zake tunaiondoa. Shika mikono ya Elias yote miwili. Mauti iliyokaa kwenye hiyo mikono, kila anachogusa kinakufa. Leo hakitakufa kwa moto wa damu Yesu, lazima kifufuke kwa moto wa damu Yesu. Hiyo mauti iliyoshika mikono, toka, toka haraka, toka haraka, toka haraka, toka haraka, toka babu, toka, achia mikono yake, toka, achia mikono yake. Moto, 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 jivue, toka, achia hiyo mikono haraka. Roho ya unyonge, jivue, pokea nguvu mpya. Acha manunguniko, nunguniko hayo yanakuvua. Shika sadaka yako mahali ulipo, muda umetuacha. Anzeni maombi, sio kukaa. Sifikiri mtavuka kwa kuombewa, lazima mpambane kwenye maombi.
Shika sadaka tuombe. Nakushukuru kwa ajili ya Jumatatu njema ambao Mungu umetuachilia na kutupa nafasi kama limbuko kwetu. Ninakuomba katika jina la Yesu, bariki kazi za mikono ya watu hawa wanapoleta sadaka yao. Mungu iwe lango kwa Jumatatu hii na kwa siku ya leo na kwa wiki nzima. Nakataa watu kukaa kwenye biashara zao bila kuuza. Hilo giza liondoke katika jina la Yesu. Iwe wiki ya mafanikio na baraka yako Mungu iwe juu yao. Bwana akubariki na akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na akupe amani kwa jina la Yesu. Amen.